Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 15 Februari 2024 linatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 14 mstari wa 9 mpaka 12. Nalo linasema, kisha akatoka juu yao Zera Mkushi mwenye jeshi elfu elfu na magari 300, akaja Maresha. Akatoka Asa amlaki, wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefatha. Naye Asa akamlilia BWANA Mungu wake akasema, BWANA, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia, kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie, Ee BWANA Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. Ee BWANA, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Basi BWANA akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Mpendwa, jifunze. Mungu husikia kilio cha watu wake. Jifunze pia, BWANA ndiye anayetusaidia tunapomtegemea. Mpendwa, je, wewe nini kilio chako mbele za Mungu? Je, wewe unataka BWANA akusaidie katika lipi? TAFAKARI. Mpendwa, kumtegemea Mungu huleta majibu kwa yale uyaombayo. Mpendwa, Asa alitambua nafasi ya Mungu katika maisha yake. Ndiyo maana alipokutana na vita alimlilia BWANA. Wewe je, Mungu anayo nafasi moyoni mwako? Ona namna Asa anavyomwambia BWANA, BWANA, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia, kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie, Ee BWANA Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. Ee BWANA, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Mpendwa, Asa alimimina moyo wake kwa BWANA. Aliona hakuna msaada sehemu nyingine popote pale, wala hakuna tegemeo jingine ila ni Mungu peke yake. Sijui wewe unamtegemea nani ili akuvushe katika vita ulionayo, au katika shida ulionayo, ama katika ugonjwa unaokutesa. Kwa hakika hapana mwingine wa kukusaidia ila Mungu peke yake. Mpendwa, kumtegemea Mungu na kumweka mbele awe msaada pekee ni hatua kubwa sana. Hatua hii inaanza kwa wewe kuchukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Ninafungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255 784 885040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Andika Anza Siku na Bwana utanipata. Mungu akubariki sana. Amina.